2024 ulikuwa ni mwaka wa kukumbukwa sana katika mpira wa miguu. Tunasema asante sana 2024, lakini karibu 2025 ambayo pia ina mambo mengi sana katika eneo hilo la mpira wa miguu. Hii ni TFF TV na mimi ni Clifford Mario Ndimbo. Naam, na leo kwenye TFF TV tuko na mwamba ambaye si mgeni kwa wale mashabiki wa mpira wa miguu, labda kama wewe ni mgeni wa boli. Ni kocha la boli Hemedi Suleiman maarufu kama Morocco. Coach, mambo vipi?
Safi kabisa.
Salama sana.
Shwari.
Mambo yanaenda vipi?
Fresh, namshukuru Mungu, sio? Tuko vizuri.
Naam, karibu kwenye TFF TV ambako tunasema kwamba 2024 ilikuwa ni mwaka mzuri na utaukumbuka sana 2024, lakini 2025 nako kuna mambo mengine makubwa ambayo tunayaendea katika eneo la mpira wa miguu.
Asante sana. Nafikiri tumemaliza vizuri 2024. Na kama ambavyo umesema 2025 ni kutakuwa na vitu vizuri. Naamini kwamba kutakuwa na vitu vizuri kuliko 2024.
Hongera.
Asante.
Tanzania imefuzu AFCON ya 2025 pale Morocco, lakini ikiwa wewe ukiwa unaliendesha ama unaliongoza jahazi hilo,
Asante sana. Mimi nafikiri ni zawadi kwa Tanzania, sio? Baada ya kuwa na kiu ya muda mrefu, sio? Kuhakikisha kwamba tunafanikiwa na naamini kwamba tumeingia kibabe this time, sio? Kwa hivyo ni kitu cha faraja kuona tunapata kitu kama hicho.
kibabe namna gani?
Of course ilikuwa ngumu, haikuwa rahisi, sio? Sisi tumeanza hii safari yetu ya kuhakikisha kwamba tunaenda AFCON. Of course tulikuwa na mission kama team, kama nchi, misukosuko sometimes. Mechi ya mwisho imeamua, sio? Na tumeweza kwenda, that's why tumeamua kibabe, sio?
Safari ilikuwaje ya kwenda kwenye AFCON ya 2025?
Mimi nafikiri ni moja ya safari ngumu, sio? Always ukitaka kwenda AFCON lazima upambane, sio? Mimi nafikiri tulianza vizuri, kwangu mimi tulianza vizuri sisi mechi ya mwanzo. Kitu ambacho kinatia moyo kwamba hata pale ambapo tuliteleleka hatukuweza kuyumba, manake tulirudi kama team kwa mechi nyingine na tuliweza kupambana kuhakikisha kwamba tunatimiza ndoto zetu, sio?
Mchezo wa kwanza nyumbani, sare dhidi ya Ethiopia, maneno yalikuwa mengi sana. Kwako ilikuwa namna gani?
Of course ilikuwa pressure kubwa na ililetwa na fans, sio? Lakini kwanza niwashukuru technical bench wale ambao nilikuwa nao, Mwalimu Julio na Juma Mgunda na wengine. Baada ya mechi nafikiri tulirudi tukakaa kwenye meza tukajaribu kuangalia yale mapungufu ambayo yalikuwa hapo katika mchezo ule, na nafikiri tuliweza kusawazisha katika mchezo na Guinea, sio? Kwa hivyo tulikuwa na pressure baada ya mechi ya mwanzo, sio? Na tulijaribu kuimanage ile pressure, ni jambo la kutia moyo, sio?
Matokeo ya Ethiopia ya nyumbani sare, uliyategemea?
Sikutegemea kwa sababu tulitaka kuhakikisha kwamba mechi zote za nyumbani tunapata matokeo, sio? Na kuondoa ile utamaduni kwamba nyumbani hatupati matokeo. Kwa hivyo tulijaribu kupambana, na kwangu mimi haikuwa shida sana, ilikuwa pressure kwa sababu kupata matokeo, lakini that's performance second half mechi na Ethiopia nafikiri ilitupa mwanga kwamba hichi kitu kinawezekana. Ilikuwa performance nzuri. Uki preview ile mechi unaona second half tulicheza vizuri, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri ilikuwa ni mechi ya kwanza ambayo hatukupata matokeo, lakini tulitegemea kwamba tupate matokeo. Mpira ndio uko hivyo, sio?
Baada ya mchezo wa Ethiopia, mchezo wa pili ulikuwa ugenini dhidi ya Guinea. Kikosi kilipotoka kila mmoja alishtuka kuona Guinea ina wachezaji takriban katika kikosi cha kwanza chote ni wachezaji ambao wanacheza Ulaya. Ukitazama kwenye kikosi cha Tanzania ambacho kilianza kilikuwa kina wachezaji wachache ambao wanacheza nje ya Tanzania, kwa maana kikosi kiujumla kulikuwa kuna wachezaji watatu tu ambao walikuwa wanatoka nje ya Tanzania. Ile kwenu mlipoona kikosi cha Guinea, nini kilikuja kichwani?
Kwangu mimi haikusumbua sana kwa sababu ukifanya preview hata mechi na Zambia tulikuwa hatuna wachezaji ambao wanatoka nje na tuliweza kuimanage ile mechi. Kwa hivyo kitu ambacho tunajaribu kuona kwamba tunafanikiwa ni kuona kwamba baadhi ya wachezaji wetu wa ndani sasa hivi wamekuwa matured kiasi fulani, sio? Wanacheza sana hizi mechi, na nafikiri Kwenye kikosi kile wako wachezaji ambao pia walicheza AFCON iliyopita, sio? Lakini bado wanacheza ndani. Kwa hivyo mimi kwangu mimi haikuwa na pressure sana, niliamini kwamba sometimes football is commitment. Hunger, njaa ya kutaka kupata matokeo, na naamini kwamba watoto ambao tulikwenda nao pale walikuwa na hicho, na nilianza kuona mapema tangu tumepoteza mechi na Ethiopia, tumetoka draw na Ethiopia, uliona kwamba wachezaji hawakupendewa na ile hali, sio? Kwa hivyo ile tulivyoanza camp na Guinea, ulikuwa unaona kwamba kuna kitu cha tunaweza tukakipata kwenye mabadiliko, na ndio kitu ambacho tulikifanya, sio?
Mpaka mapumziko 1-0 ukiwa nyuma, ukaingia dressing room. Kuna vitu ambavyo ulizungumza kwa wachezaji. Kwa mfano Feitoto ukamwambia kwamba eneo lile ukipiga tunaweza tukapata magoli, na ni kitu ambacho tuliporudi kipindi cha pili hilo ndilo ambalo lilitokea. Nini kikubwa ambacho ulikiona kwa Guinea kiasi cha kuanza kutoa maelekezo pale kwenye dressing room wakati wa mapumziko?
Of course baada ya mechi na Ethiopia tulijaribu kwa monitor Guinea, tuliangalia zile nakwambia strong point zao na weakness zao. Kwa hivyo tulijaribu kucheza first half, tulijua watakuja na pressure kwa sababu mechi yao ya mwanzo nafikiri walipoteza na vile vile, sio? Kwa hiyo first half tulijaribu kumanage ile pressure. Unajua tena unacheza na wachezaji ambao wako hata individual wako vizuri wao kuliko sisi. Kwa hivyo tulijaribu kumanage ile pressure na wachezaji walijaribu kuhakikisha wanafuata maelekezo kadri ambavyo inawezekana. Nafikiri tulikuwa katika good shape katika mechi ile, sio? Tulikuwa tunawaachia muda mwingi katika kipande chao wajaribu kucheza, tunakuja kwenye low block tuweze kuhakikisha tunajilinda vizuri, lakini tuweze kutoka kwa kasi. Kwa hivyo tulicheza first half kujaribu kuwa manage wale, tuangalie ile pressure yao na nafikiri tuliwezekana. Second half tuliporudi, niliwaambia tunahitaji kushinda hii mechi, sio, ili kuja katika mazingira mazuri, sio? Kwa hivyo tunahitaji kuongeza ile intensity ya pressure. Tusiwaogope, tujaribu kupambana nao kadri ambavyo muda unaenda, wanaonekana na wao pia kuna kitu kimoja niliwaambia, kila muda unavyoenda wanaonekana na wanakosa kujiamini, wanacheza kwa pressure zaidi kwa sababu wanataka matokeo kwao. Kwa hivyo nilimchukua Fei nikamwambia kwamba tunajaribu sasa, kuna link baina ya kuna space baina ya two defenders wao na ero ya pili, maana yake wote wako more offensive, kwa hivyo kutakuwa kuna space. Jaribu ku receive nyuma ya nafikiri ilikuwa namba 6 halfback 6 wao ambao yuko tall captain anaacha gaps. Jaribu ku receive katika maeneo yale and then striking, kwa sababu kipa naye anatoka, sio? Bahati nzuri aliweza kunisikiliza na nikamwambia Mudathir, ingia kwenye mashimo kujaribu kumsupport strikers. Na wings zetu tujaribu kwenda kwa kasi, sio? Kwa hivyo nafikiri tulifanikiwa kwa kiasi fulani, walifuata maelekezo na Fei alipiga shuti nafikiri mbili tatu, mbili tukawa tumepata goals, na muda alikuwa anaingia kwenye ile mashimo ukamwona na kina Mzize kina nani wakawa wanajaribu kwa hivyo ni baada ya kuwasoma tuliona weakness zao na tukaweza kuzitumia tukashinda mechi.
Bado tunao mamwamba Simon Msuva, Captain Mbwana Samatta. Tutarejea hapo. Hii ni TFF TV, tupo na kocha wa boli, kocha wa timu ya taifa Hemedi Suleiman Morocco. Tunazungumza mengi sana, safari ya kuelekea AFCON ya 2025 ilivyokuwa mpaka sasa, timu ama Tanzania imefuzu kucheza AFCON ya 2025 ikiwa ni mara ya nne, lakini mara ya tatu mfululizo kuelekea kwenye hiyo AFCON. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni TFF TV na tupo na kocha wa timu ya taifa Taifa Stars Hemedi Suleiman maarufu kama Morocco, ambaye tunazungumza vingi sana ikiwemo safari ya kuelekea AFCON ya 2025. Tuliishia pale kwamba bado kuna mamwamba Samatta captain, lakini pia Simon Msuva, lakini mara kadhaa haukuwa umewaita kwenye kikosi.
Wamba, tuna wamba. Mimi nafikiri kwanza tuna na hili bora ndiweke sawa vizuri, najaribu kuliweka sawa, sio? Mpira ni process, eh. Na sometimes unachagua wachezaji kulingana na mechi ambayo unacheza, sio? Kwa hivyo Tulipoanza mechi na Ethiopia nafikiria Samatta na nani walikuwa hawapo na Msuva.
Msuva.
To be honest, Msuva alikuwa bado hajapata timu ya kucheza. Kwa hivyo kwangu mimi nafikiri alikuwa anakosa match fitness, ingawa alikuwa anafanya mazoezi, sio. Ukitizama nyuma tulipata incident ya Fei, alikuwa hana timu, tulimwita na hakuweza compete vile vile. Kwa hivyo sometime unaenda unaangalia ile hali halisi, na niliona kwamba Ethiopia tunaweza tukawa manage. Kapteni kulikuwa kuna problem mpaka sasa hivi, kuna kapteni bado hachezi kwenye ligi. Kuna issue za klabu yake na kama hivyo, na ile nishajaribu kuliweka sawa sana, so sina haja ya kulirudia rudia, lakini na yeye ndikuwa bahati nzuri wote nilikuwa naongea nao kila siku na walikuwa wanatutakia heri zile mechi ambazo tunacheza. Lakini kipindi cha pili ni opportunities kwa wachezaji wengine, sio? So sometimes unapotokea hali kama ile, unamwita mchezaji anatakiwa prove kile ambacho anacho. Bahati mbaya watoto wetu bado hawajataka kuzichukulia ku take over hizi opportunities. Unapowapa bado hawafiki ile level ambayo wale wakubwa wao wanafika. So, kwa hivyo mimi nafikiri ni wachezaji wetu wazuri, wakija wako commitment na nafikiri wameona baada baadhi ya mechi awamu mechi amekuja ametupa kile, nafikiri ni lesson kwa wachezaji wetu wadogo.
Maneno yalikuwa mengi baada ya vikosi kuwa vinatoka, hakuna captain Mbwana Samatta, hakuna Simon Msuva, na timu imetoka kupata sare dhidi ya Ethiopia.
Kama ambavyo umesema mwanzo, football tumecheza na Guinea, hakuna Msuva, hakuna nani, lakini walitutakia baraka. That's why watu wanaongea hawajui nini kinaendelea. Mimi najaribu kuongea na wachezaji kila siku. Once tunacheza zile mechi, najaribu kuongea nao hivi, okay, tunakutakieni kila laheri, sio? Na nafikiri tulifanya vizuri. Ni bado mimi nasema bado Watanzania tunaogopa installation na ndio maana tunachelewa. Kwa hivyo of course tunatakiwa tuichukue tahadhari installation yetu kulingana na wachezaji ambao tunao, lakini kuna time inabidi lazima tuifanye hicho kitu na ina hasara zake, ina hasara zake. Kwa hivyo mimi nafikiri tu of course tunapata pressure, huyu hayumo, lakini mimi nafikiri wanapokuwa tayari, hata tungemwita, kwa maoni yangu mimi, manake hata tungewaita kati hawajawa katika performance nzuri, ingekuwa nda so many games wapo hawako katika level nzuri na hatupati matokeo. Lakini niliwapa maagizo kama captain, nilimwambia bana captain, sasa tunaenda kucheza na Guinea na Ethiopia, lakini baada ya hapo nakuhitaji, kwa hivyo ongeza intensity ya mazoezi. Anakosa match fitness. Yeye mwenyewe aliniambia mimi siko sawa sasa hivi siwezi kuja, lakini acha basi nakupa kazi kwa sababu nakuhitaji. At the same time kumbuka kwamba captain alikuwa ashaandika barua ya kwamba na mtu ambaye peke yake nimemconvince ni mimi bana, hata bado taifa linakuhitaji, mimi mwenyewe nakuhitaji, wewe jiweke vizuri. Baada tukienda huku baada ya mechi na Guinea lazima uje, lazima uje. Mimi naamini ndoto zetu tunaweza tukazitimiza, hasa ukiwapo wewe. Basi akanisikiliza, akaniambia tena, ananiambia bana, acha nijifikirie. Nikamwambia hakuna cha kujifikiria, wewe nenda, mimi hivyo ndivyo. Akaniambia sawa. Next time akanipigia okay, sawa, nimeongeza intensity, ndo mechi na Kongo nikamwita. Sasa kuna watu wanazungumza tu huku kitu ambacho watu hawakielewi.
Hawakielewi.
Na Simon pia wakati kulikuwa kuna vitu viwili, Simon anafunga mkataba na kuja national team. Sasa mimi nawajua Waarabu, ukidelay maana yake wana ile contract wanatafuta mtu mwingine, sio? So guys, this is a life kwake. So kwa hivyo kuna vitu viwili, acheze national team au aende kwenye mkataba mpya. Tumezungumza, tumejaribu kudiscuss na mwenyewe na akaniambia bwana, mimi teacher, acha niende huku and then kama nitakuwa niko vizuri tutakutana na Guinea, tutakutana na Guinea. Tulipoenda kule bado akawa anahangaika kupata namba kwenye klabu yake na vitu na vitu, nikamwambia basi acha na Guinea, acha tu tumalize. Mechi na Kongo hakuja kwa sababu bado halikuwa hajawa vizuri, na nilimwambia ikishakufika time, ikishakuwa vizuri mimi nitakuita. Bahati nzuri nikaja nikamonitor anacheza mechi kule na anafunga. That's why mechi mbili za mwisho kaja. Kwa hivyo ni watu wanajaribu kuzungumza hawajui kile. Sisi ndo tunakaa na wachezaji, sisi ndo tunajua na tunaongea nao, sio? Kwa hivyo Na nafikiri kuna time watu wajaribu kuheshimu hii professionalism, na nafikiri imekuwa funzo this time.
Baada ya kupoteza michezo miwili dhidi ya Congo, away na home, mchezo wa mwisho ulikuwa vyovyote inavyokuwa, ni lazima kupata ushindi, na hasa baada ya matokeo ya Guinea ambayo wakafikisha alama ambazo zilikuwa juu yetu 9-7. Maanake wao walihitaji sare, lakini Tanzania ilihitaji ni lazima kushinda katika mchezo huo wa mwisho. Pressure ilikuwa namna gani kwenye mchezo wa mwisho?
Mimi nafikiri pressure yetu ilianza muda baada ya kupoteza mechi mbili na Congo na Ethiopia kushinda, kwa sababu baada ya kupoteza mechi mbili na Congo na Guinea kushinda, after 6 point nikajua kama lazima sisi tutacheza finali yetu na Guinea. Kwa hivyo baada na niliziangalia sana mechi ambazo Guinea wamecheza na Ethiopia zile mbili zile, nafikiri wakashinda 3-3. Kutoka pale nikajua kwamba tuna sasa tunaenda kucheza finali na Guinea. Kwa hivyo mimi nilianza kujiandaa mapema mno kabla hata hatujacheza na Ethiopia. Nilijua finali yetu tutacheza na kwa sababu nilikuwa naamini kwamba hata mechi na Congo, kwa sababu wao washa qualified, inawezekana ikawa rahisi kwa Guinea. Na hata nami kwangu mimi katika table niliwapa kwamba Guinea watashinda ile mechi kwa so 9 point. Kwa hivyo tulianza kujiandaa mapema na psychological mentality kwa wachezaji wetu kwamba tunacheza na Ethiopia, tutaenda tunapambana nao, lakini mechi ya mwisho na Guinea lazima itakuwa ni finali yetu, sio? Kwa hivyo haikuwa 90 minutes, haikuwa kujiandaa pale. Tulianza kujiandaa mapema kwamba tutakutana na Guinea mechi yetu ya mwisho na lazima tushinde. Kwa hivyo tuliweza kuifanyia kazi nafikiri kwenye section training, na kama mlikuwa mnakuja mazoezi, mlikuwa mnaona intensity ya mazoezi. Haikuwa kucheza na Ethiopia, ilikuwa ni kucheza na Guinea last time. Tulijua kwamba hata tukicheza na Ethiopia baadhi ya wachezaji wetu watakuwa stiff, lakini once tutapokuja kucheza na Guinea tayari ile level of fitness itakuwa isha expand na watakuwa wako vizuri. Kwa hivyo ni process. Hatukujiandaa kwa dakika za mwisho, tulijiandaa mapema kuhakikisha kwamba tunakuja pambana na Guinea na Mungu katusimamia, imekuwa hivyo, sio?
Mchezo wa nyumbani, baadhi ya Watanzania walikata tamaa kwamba timu haipati matokeo mazuri nyumbani na tunacheza nyumbani dhidi ya timu ngumu ya Guinea na vitu kama hivyo. Kwako wewe mchezo ulivyokuwa unauendea, hilo lilikuwa halikai kichwani kwamba tunacheza nyumbani na tayari kuna mentality ya kwamba hatupati matokeo mazuri, kwa maana matokeo ya ushindi?
Kwanza kabla hapo, kwanza mimi nilikuwa muumini wa kusema kwamba tunaenda AFCON since, na kama mtazama interview zangu nyingi mimi nilikuwa nasema tunaenda AFCON. Nilikuwa naamini hilo, na nilikuwa naamini hilo kwa sababu tuna uwezo katika kundi letu, tuna uwezo wa kucheza na mtu yoyote. Tulicheza nao huko nyuma na kupata matokeo na popote pale. Kwa hivyo sijawahi kubadilisha kauli kwamba hatuendi AFCON. Hata pale tumefungwa na Congo mechi zote mbili, bado nilikuwa nasema na insist kwamba sisi tutaenda AFCON. Mechi ya mwisho, of course ilikuwa ni mechi ya pressure sana. In my life nafikiri ni mechi moja ambayo ilikuwa ina pressure sana, kwa sababu ilikuwa lazima tupate matokeo na lazima tushinde. Mimi siamini kwamba nyumbani hatupati matokeo. Bado hatujawa katika, of course hatujawa katika level nzuri. Of course kuna pressure, na wachezaji wetu wengine bado wadogo, bado hawajapata kucheza kwenye pressure ya nyumbani, na wanakuja hapa nyumbani wanalazimisha kutaka kupata matokeo ili fans waweze kuwa upande wao, sio? Kwa hivyo kuna pressure fulani ambayo ipo, na wachezaji wanajaribu kuadapt ile pressure. Nimejaribu kuongea hasa mechi ya mwisho, nimejaribu kuongea nao, na wakati hata tuko tunamaliza mechi na Ethiopia tukafanya vikao vyetu karibu viwili hivi kuhakikisha kwamba tunaenda kucheza fainali na nyumbani kuna pressure na mchezo utakuwa na watu wengi manake. Kwa hivyo tujaribu kuimanage pressure. Only way ambayo tutaimanage pressure na kuondoa wale utamaduni kwamba hatushindi nyumbani ni kupata matokeo, kucheza vizuri na kupata matokeo. Kwanza kabla ya kwenda mbele, nimshukuru wa Tanzania katika mechi ambayo niliona Watanzania wamekuwa wazalendo. Ni mechi hii ile tuliocheza na Guinea hapa nyumbani. Sikuona kuna baadhi ya watu ambao kama huko nyuma walikuwa baadhi, lakini wanajaribu kutukana technical bench, wanajaribu kutukana wachezaji. Kwa hivyo kuna kipindi hata wachezaji walikuja wakaniambia, "Ah, teacher bwana, wanatutukana sana, sio?"
Kwenye media, kwenye nini, nikamwambia only way ambao tunahitaji tusitukane, tupate matokeo nyumbani.
Wengi hawajui kwamba AFCON tatu mfululizo umekuwa kwenye benchi la Taifa Stars. 2019 Misri, 2023 pale Ivory Coast na sasa ni 2025 Morocco.
Ndio maana nilisema watu wajaribu kuangalia, wajaribu kumwangalia mtu wapi anatoka, wapi amefanya nini amefanya, wasikurupuke tu wakawa wanamdiscuss mtu wakati hawamjui, sio? Kuna maneno, kuna maneno yale ya ajabu hata sitaki kuzungumza, lakini ndo mpira uko hivyo, sio? Tukienda kusoma mpira unaambao utakutana na vitu vingi, sio? Ambao vingine viko negative, vingine positive. Mimi nafikiri nimepata experience kubwa, sio, katika mashindano, sio? Nimekuwa 18, nimekuwa 23 na 25, tunaenda nafikiri naanza kuprogress. Najua mashindano yanachezwaje from the huku kwenye group stage mpaka kwenye finali zake, na ili uende AFCON, na ili lilipiga experience hii nilipata kwenye 2018. Ili uende kwenye, narudia tena kulisema, ili uende kwenye AFCON lazima upate aina ya wachezaji ambao wataenda compete kwenye finali za AFCON. Huko kwenye qualify huko. Unajua maana yangu nini? Maana yangu hauwezekani ukachukua mchezaji kule unaenda kucheza na Salah, unaenda kucheza na Mane, unaenda kucheza sijui na wachezaji gani ambao huko kwenye stage wapo pia. Kwa hivyo wewe unapochukua mchezaji ambaye sijui anatoka kwenye level ya chini, tunapishana ile ratio. Kwa hivyo ili kwenda compete na huyu lazima kidogo ile intensity ya level hii isogee na huyu hapa, sio? Kwa hivyo ili kwenda kucheza finali za AFCON lazima uwe na aina ya quality ya wachezaji kwenda compete na wale ambao unaenda kucheza nao kule. Moja experience ambayo nimeipata. Lakini cha pili ni ile hanga kupigania nchi yako, ni commitment kwamba mimi ni mzalendo, mimi najitoa kwa ajili ya nchi yangu. Ndo baadhi ya nchi zinaenda kwa hivyo. And then ni mambo ya ufundi na nini ambayo ni kazi yetu sisi kama technical bench.
Hemed Suleiman Morocco na timu imefuzu kwenda Morocco. Hapa kuna mahusiano gani?
Mimi nafikiri hamna mahusiano yoyote kwa sababu ni jina tu, ni jina na nafikiri limeleta interest fulani, sio? Imeleta interest fulani, sio? Kwa hivyo hakuna mahusiano makubwa. Ili mimi jina langu na tunaenda kucheza AFCON Morocco, kwa hivyo ni kitu kizuri kuona tunaipeleka timu, nafikiri itakuwa ni historia. Morocco alienda Morocco na timu itabaki kuwa ipo tu hiyo tena, haiwezi kuondoka.
Na umeacha legacy ya kwamba kocha mzawa kuipeleka timu kwenye AFCON.
Hakuna mwalimu wote alikuwa hataki mafanikio, sio? Na this time tumeenda kibabe. This time tumeenda kibabe. Maana kumtoa Guinea ambaye hata kwenye rank yuko juu ana professional, ni mechi ambayo inataka maamuzi ya mwisho. Maana ushinde au ufungwe. So rahisi, itabaki kuwa 10 point, hatujawahi kufika kwenye 10 point. Ni ratio ambayo ni kubwa. That's why nasema tumeenda kibabe zaidi, sio? Kabisa.
Hongera sana kwa kuweza kufuzu hiyo AFCON ya 2025.
Asante sana.
Kazi nzuri, kazi kubwa, lakini pia umepigana vya kutosha kuhakikisha kwamba kama taifa inaweza kuikata hiyo tiketi. Kwa uchache, zungumza na Watanzania.
Ni mshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanya kazi kubwa. Amekuwa ni chachu ya mafanikio manake. Amekuwa ametusapoti hata pale ambapo tunateleza. Ni mtu ambaye ametusapoti, hakuvunjika moyo, amekuwa ametupa moyo. Sina kubwa la kusema isipokuwa nimwambie asante sana, na naamini kwamba ataendelea kutusapoti sababu bado safari ni ndefu na matarajio yetu ni kuhakikisha kufanya vizuri. Lakini nimshukuru Rais wa chama cha mpira cha Tanzania TFF, Faza yetu Karia, ni katibu Kidau, wamekuwa ni watu ambao wametupa nguvu sana, especially pale ambapo wanatoka matokeo ambao so rafiki. Wametuunga mkono tangu mwanzo tunaanza hii safari. Kabla sijamalizia nimshukuru waziri mwenye dhamana za michezo Kakae Ndumbaro, amekuwa mwamba, mwana FA, naibu waziri amekuwa ni mtu ambaye anapambana sana, sio hata ukimpigia simu saa 5 za usiku yeye anapokea na anakusikiliza. Kwa hivyo nafikiri kuna ninashukuru technical bench wamefanya kazi nzuri, sio yangu mimi peke yangu. Hata we Ndimbo umefanya kazi nzuri all the time, ulikuwa ulali press na nini na nini. Kwa hivyo ni Ni msururu wa watu wengi, sio kwa jumla hao ni washukuru, na nafikiri haya ni kwenda AFCON hii itakuwa ya tatu ni zawadi kwa Tanzania, sio? Wamepambana na wana deserve kupata hii zawadi. Asante sana. Asante.
Naam, basi hivyo ndivyo tunavyokamilisha TFF TV katika siku ya leo. Mambo mengi tumeweza kuzungumza na kocha Hemedi Suleiman maarufu kama Morocco, ambaye ametupeleka Morocco kwenye AFCON ya 2025. Safari nzima ilivyokuwa, lakini na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yalikuwepo ndani ya TFF TV. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo, asante kwa kuweza kuichagua TFF TV. Wakati mwingine, mara nyingine tunakutana hapa hapa kwa mambo mengine mengi sana. Asante kwa wale wote ambao wameshiriki wakiwa nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba TFF TV unaipata vizuri kabisa namna hii.